Adela, yani wewe acha tu nakwambia. Yaani hamna siku nawaza hiyo siku itakapofika natakiwa niende hospitali. Nawaza sana. Maana si unajua ndio kwanza katoto cha kwanza kama mama.
Hamna bwana, unajua mimi najuaga kabisa kule hamna hata shida ndugu yangu. Yaani kwamba kuna maumivu utayapata? Hamna ndugu yangu.
Shem, karibu.
Adela, ubobo wangu uko wapi? Nakuuliza wewe.
Mume wangu Mwakinego. Huyu basi niliula mimi asubuhi jamani. Ndio maana nimekuachia mikate pale mezani.
Wewe. Unanifanya mimi sikufahamu vizuri, si ndio? Unataka kuniambia mimi sikufahamu vizuri? Wewe umechukua ubobo wangu umekuja umletea huyu kitambi manager, si ndio? Nakuuliza wewe umemletea huyu kitambi manager? Kwa mimi natoka kazini na njaa zangu, nafika nyumbani nakuta chakula hakuna. Niko tupo afu unaniambia uniwekee mkate. Mimi wakula mkate mimi? Unaona mimi wakula lesi mimi nikaweke kwenye chai nile. Hivi unanichukuliaje mimi wewe?
Lakini shemeji.
Usemaje nini? Na usemaje nini? Wewe ndio chanzo cha matatizo kwenye ndoa yangu. Wewe unaniharibia mimi amani kwenye ndoa yangu. Wewe afu mlafi sana, wewe mlao sana wewe. Huyu mwanamke ananyima mimi. Unajua vingapi ananyima akupa wewe? Mimi nakonda kwenye ndoa yangu, wewe unanenepa. Hapo sijui nampelekesha mimba yake kwa mtoto unavyokuwa unakula tu, unakula unabugia tu. Unajua mimi navipata wapi hivyo? Wewe mume wako kakutelekeza, unakuja kudandia kwenye familia yangu ili ndo upate aueni. Mimi unajua nakushangaa sana. Kama umekosa mtu wa kukuoa, kwani ukimbilie kwenye ndoa ambazo mtu hawezi kulea? Unakimbilia kufanya nini? Kazi tu kupalamia vitu ambavyo hamwezi hata kujihudumia. Mimi nabaki nakonda tu mtoto wa mtu. Mimi mwenyewe mtoto wa mwanamke. Nimezaliwa kama wewe hivyo hivyo. Alafu na wewe nyanyuka tuondoke kwanza.
Boss, najua kuwa nimekosea na ilikuwa sio sahihi mimi kuonana na wewe. Lakini hii ni kwa sababu nimempigia sana simu Gumbwa akawa hapokei. Ndio maana nikaona sina budi kukupigia wewe simu moja kwa moja.
Umekuja na mzigo?
Ndio, nao.
Okay, naomba niuone. Naona kila kitu utamalizana na Gungwa. Namba. Sasa hivi umekuwa na delay sana kuhusu mzigo. Na unajua fika shughuli zangu zinahitaji huu mzigo. Kwa hiyo unapo delay hata mimi mambo yangu yanaenda tofauti.
Na kipindi hichi ni kipindi cha kampeni. Kwa lazima mambo yangu yawe sawa.
Bosi, ni kweli, lakini mimi niombe radhi tu kwa hiki kinachotokea, na sio kwamba ni mpango wangu mimi kukufelisha, ni vile tu ambavyo watu unaoshirikiana nao kuna muda mwingine wanakuwa na delay kunipatia mzigo, lakini pia nikuahidi tu kwamba nitahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, na sipo kabisa katika mpango wa kuhakikisha kwamba wewe unafeli bosi wangu.
Nakuamini sana Namba.
Bosi, hii ni moja, na siku zote namba moja unaijua, ikisimama moja, ikilala moja. Kwa hiyo mpango wangu ni kuhakikisha tu kwamba moja kama moja itabaki kuwa moja.
Yaani hapa tu nikitoka tu pamoja.
Mwanangu Chiwelu, nimefurahi sana wewe kukubali kuja kwangu. Asante sana. Na kukaribisha, utaishi vizuri kwa amani. Naamini hata mjukuu wangu atakuja kwa amani sana. Na nitakuwa na furaha, wewe pia utakuwa na furaha. Karibu sana mwanangu, jisikie nyumbani.
Asante mama, nimekaribia.
Naamini kabisa hata dadangu huko alikolala atakuwa na furahia.
Nilijaribu kuongea na mwenzangu, nikamshawishi, nikaona nisikukatishe tamaa sana mama ya kukaa na mimi. Ameniruhusu, ndio maana nimekuja mama.
Wow. Sasa mwanangu Chiwelu, naomba uwe huru, jiachie. Chochote unachokitaka niambie. Kama unataka supu ya kuku, kama unataka nini niambie, ili tu mjukuu wangu aje kwa furaha na wewe pia uishi kwa furaha. Karibu sana.
Asante mama.
Karibu sana mwanangu, nakupenda.
Gumbwa, mbona unakuwa uko makini sana na hizi shughuli? Kwa nini unakuwa upokee simu? Na inakuwaje mpaka namba ananifikia mimi?
Bosi, unajua vijana kule porini wanasumbua sana. Kwa muda mwingi nilikuwa nikishinda nao karibu, na ndio maana sikuwa karibu na simu.
Yaani ninachokuambia sio kwa sababu ya polini vijana wanasumbua. Nakwambia kwa nini namba ananifikia. Je, kama anakuja na watu hauone kwa kwamba mimi nitakuwa sehemu hatarishi? Nimekuamini, naomba ujiamini. Na kama imefikia stage kwamba umechoka kazi, sema mapema.
Hapana bosi, tusifikie huko. Mimi hilo ndalimaliza na mimi nitajirudia tena, na kuhusiana na namba hata kufikia tena karibu. Naomba nisamee bosi.
Weka mipango yako sawa na kila kitu kikae sawa, unaweza ukaenda.
Sawa bosi, asante.
Chiwelo mwanangu, mimi natoka naenda kazini, tutaonana baadaye.
Sawa mama. Samahani mama. Mama, sijaelewa kabisa usiku wa jana. Sijui ilikuwaje, lakini sijalala vizuri kabisa. Nilikuwa nahisi kama vile ni kama na minyuminywa hivi, yani sijui.
Chiwelo, usiogope, ni kawaida kabisa. Mimi nafahamu ukitoka hali ya hewa labda tuseme kwenye joto kuja kwenye baridi, hayo yote huwa yanatokea. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Umesikia mwanangu?
Sawa mama.
Haya mwanangu, baadaye tutaonana baadaye.
Baisa, namba, unajua kila kazi ina taratibu na sheria zake. Naona umeanza kuvuka mipaka na umeisahau mipaka yako. Yule ni boss, tena ni boss wangu mimi. Nyinyi wote anawafahamu kwa kupitia mimi. Sasa sijui sababu ambayo ilikufanya wewe ukaenda kuonana naye kule pasipo taarifa yoyote.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi nilikuwa sina sababu ya kwenda kwa bosi wako. Na mimi ninavyofahamu taratibu ya kazi yetu, mimi sitaki kuonana na bosi wako. Lakini nilikupigia simu sana na ulikuwa upatikani, na muda mwingine zinaita upokei. Kwa hiyo nikaona sina namna, nikampigia simu hizo ili nimpe taarifa kuhusu kwamba wewe mbona upatikani. Nilipomwambia akaniambia basi hamna shida, nimpigie simu bosi moja kwa moja. Kwa hiyo go ahead ya kumpigia simu bosi nilipata kutoka kwa Wizo, na nikampigia simu bosi akaniambia tuonane. Maana nilikuwa sina jinsi, kama unavyofahamu mzigo ukikaa muda mrefu unaharibika. Kwa hiyo hata hivyo ulikuwa unaelekea kuharibika, ndio maana nikamtafuta bosi wako.
Gumbwa, mimi na haja ya kuendelea kubishana hapa. Mimi naomba tusamee sisi. Msamee sana Namba. Kiukweli amefanya kosa, nadhani atarudia kufanya kosa. Unajua kabisa sisi maisha yetu tunategemea sana hii kazi. Tunaishi, tunavimba. Unadhani ukitunyima sisi hii kazi, tutaishi vipi? Ikiwa sisi tunategemea sana hii kazi. Kwa naomba msamee tu Namba.
Sawa, hata ni usipatikane kwa muda mrefu kiasi gani, hakikisha kwamba uvuki mipaka. Bosi amemind, hajapendezewa na hilo jambo.
Samahani shemeji, Kobelo yuko wapi?
Kobelo yuko chini kule mgodini ndani.
Maana nampigia simu zangu hapatikani kabisa.
Yaani kule chini mgodini hakuna mtandao wote wa simu unaoshika.
Shemeji, najua mimi na hatuna mazoea kabisa, lakini nimeona nikueleze tu hili swala.
Jambo gani hilo?
Mimi nina mimba ya Kobelo, lakini kila nikimwelekeza hataki kabisa kunielewa. Na unajua kabisa katika kazi zetu zile, mimi Kobelo ndo naenda naye kavu.
Usijali, nitazungumza naye.
Nitashukuru sana shemeji. Lakini shemeji, mimi Kobelo nampenda sana na siwezi hata nikamsingizia mimba. Kwa lipi hata nimsingizie?
Ondoa shaka, nitazungumza naye.
Unasikiaje? Kula raha wewe, upo na tajiri.
Heshima yako kiongozi.
Gumbwa, hivi kwa nini tunafanya vitu vya kitoto? Au kwa nini unafanya vitu vya kitoto? Ina maana umesahau majukumu yako? Unatenda majukumu yako ipasavyo. Unaweza ukaniambia kuna kitu gani kimetokea mgodini? Gumbwa, ni upuuzi gani unaoleta? Yaani dhahabu zinapotea mgodini na wewe unashinda mgodini, alafu taarifa zinamfikia kijana wangu Wizo wakati wewe upo mgodini. Unasema unakaa polini. Nini maana ya kukaa polini? Tunatafuta dhahabu ili wote tuwe na maisha mazuri. Katika vitu ambao siwezi kuvumilia kwenye hii upotevu wa dhahabu hii, siwezi kuvumilia kamwe. Sijui unanielewa ninachokisema?
Bosi, naomba unisamehe sana. Haitajirudia kwa wakati mwingine.
Hii ni nafasi ya mwisho, unaweza ukaenda.
Niambie man.
Wewe mwanangu mpisha nakuita kule juu.
Mpishi anataka nini? Mbona pesa yake nimempa?
Wewe babu vipi? Sijui kuna simu yako kule, anasema uende ukapokee.
Sema.
Nisikilize Wizo.
Ruta, ile namba unaotumiaga kuwasiliana nayo kupitia simu yangu mimi, nimepigiwa simu nyumbani kuna shida.
Una shida gani tena?
Shida iliyoko nyumbani, mkeo alipata shida, mtoto alifia tumboni. Baada ya kumkimbiza hospitali, katika harakati za kumsaidia, bahati mbaya naye amefariki.
Mikononi, lakini maisha yakaninyima nafasi. Mama alinifunza kuvumilia maumivu, baba aliniacha nikiwa bado mdogo. Nikaamua safari ya mgodini, kutafuta riziki kwa mikono iliyojaa vumbi. Mapenzi yangu.